Karatasi hili ni moja ya karatasi lenye ukakasi miongoni mwa ukakasi mwingi unaojua kuhusiana na Mbarikiwa Mwakipesile. Naenda kulifafanua karatasi hili. Ukiona hapa kuna risiti ya malipo, alafu ukiona hapa kuna karatasi lina ukakasi mwingi ambao mimi nimesema nitaongea kila kitu kwa sababu walioandika Biblia hii waliyakuta mambo yakiwa yameandikwa kwenye mawe, mengine walihadisiwa na aliyeyatenda. Kwa hiyo mimi nitaongea kila kitu kwa sababu najua kuna historia mpya inaenda kuandikwa duniani kwa vile dunia ilivyoamua kuniattack. Nitaongea kila kitu bila kujalisha machawa mmejipanga kiasi gani kutaka kunituliza, kwa sababu kuendeleza ukatili mlio nao na ubaya wa moyo ni kuwafanyia watu ambao baadaye mtatengeza timu ya machawa, akina Rosa Rutasha, akina Simba Kocha, akina nani Masawe, akina Power Jesus, Jesus Power, akina Daudi Michael kama sikosei hivi. Yani wako watu ambao comments zao ni dhahiri kabisa ni kazi maalum, ni kazi maalum ya uchawa, kazi maalum. Bila shaka wanatumia na kijana mmoja Salim si nini, Salim nini, wanatumia majina ya dini ilionekane ni dini, na kwa vyovyote vile ni dini, kwa sababu kazi ya dini iliyoletwa na wazungu ni kusherehekea mtu yoyote anapofanyiwa mabaya, na kwamba tulimwambia, tulishauri, rererere na vitu kadha wa kadha. Ndio kazi ya dini iliyoletwa na wazungu. Sasa karatasi hili nakwenda kulifafanua. Hili karatasi ni moja ya karatasi ambalo mtu mmoja alisema, Mbarikiwa, umetoa shutuma nzito kwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa kwamba ameua, umeingia kwenye mgogoro na serikali. Tunakuhakikishia serikali usidhani imenyamaza, itakapotaka kukuattack itakufanyia vitimbwi ambavyo utajuta kwa nini uliyafanya haya. Mimi nikwambie, nimesema nilifahamu, lakini jua sitajuta, kwa sababu kuua mwanangu ni zaidi ya kuniua mimi. Najua mipango iliyokuwepo. Nitakapokuelezea kisa cha karatasi hili utajua mipango iliyokuwepo ilikuwa ya kuniua mimi, isipokuwa kuna mtu aliwashauri kwamba nadhani watumie njia ya kuua mtoto, lengo lao lingetimia. Na mtu mwingine amenipa kisa cha mhubiri waliyetaka kumnyamazisha, kwamba walitumia njia hizi na hizi na hizi kwa sababu alikuwa anapinga uovu, alikuwa anapinga uovu wa waovu, alitumia njia hizi na hizi, ikiwemo njia hii ya karatasi hili. Karatasi hili lina ukakasi mwingi, miongoni mwa ukakasi ambao dunia itakuja kujadili kwamba kweli jamii hii, serikali hii iliyokuwepo wakati huu ilikuwa ni serikali ambayo ilijiuza, ilijiapiza, itatekeleza matakwa yote ya shetani na kishetani kutimiza malengo walio nayo. Hili karatasi limetoka Wizara ya Maji, limetoka Wizara ya Maji, the United Republic of Tanzania Ministry of Water, Lake Rukwa Basin Water Board. Kiingereza nikusomea ukaona si sawa sana. Hiki ni cha la saba Majombo Primary School, Tukuyu, Rungwe, mkoa wa Mbeya. Kwa hiki kilishia la saba. Siwezi kusoma chote, mwingine utaona na luka, mengine nitakuwa na kusomesha tu ili wewe mwenyewe uyaone. Sijui yes, hapo ndo nimeikuta vizuri hapo, utaiona. Kwa hiyo ni risiti ya Kulipia. Hilo ni karatasi hilo, utalisoma mwenyewe hapo, utalisoma mwenyewe hapo. Bila shaka unaliona vizuri, unaliona vizuri ili karatasi mpaka mwisho kabisa hapo. Bila shaka umeliona vizuri ili karatasi, umeliona vizuri, na bila shaka hapo unaiona risiti vizuri kabisa. Hii risiti unaiona vizuri, risiti hii unaiona vizuri, risiti hii. Kwa hiyo The United Republic of Tanzania, Ministry of Water, Lake Rukwa Sub-Basin Water Board, Government Bill. Okay, control number hiyo hapa, service provider code hiyo hapo, payer name Kikosi Kazi cha Injili, payer phone mwisho 64, bill description, annual water use fee na mengine utaendelea. Ukakasi ulipo kwenye karatasi hili limechajiwa 600,000, 600,000. Ili karatasi kwa wasomi kama mimi tuliosoma toka mbinguni, ili karatasi linaongelea kwamba tunahitaji kulipia bili ya kisima, tunahitaji kulipia bili ya kisima 600,000. Tuanze kwanza, nani anayetakiwa kulipia na maelezo yanayotoka kwenye vinywa vya watendaji. Maelezo yapo ya aina mbili. Yako maelezo yanayosema mtu anayefanyia biashara ndiye anayetakiwa kulipia. Mimi niko kwenye makundi mawili ambayo maelezo pia yametolewa na nakanganya mambo hapo, lakini mwenye nia njema utanielewa. Mimi niko kwenye mambo mawili ambayo utanielewa. Ni kwamba kuna maelezo aliyosema nilichimba kisima kama mtu binafsi, na kwa sababu hiyo mtu binafsi unatakiwa kulipia kila mwaka 300,000. Baadaye mambo yanakwenda kwenda, mwingine anatoa maelezo kusema hapana, watu binafsi wengi hawalipii kwa sababu wameulizwa majirani wetu wengi hapa hawalipii waliochimba visima. Maelezo mengine yakatoka yakasema kwamba watu binafsi hawalipii ila taasisi ndiyo inalipia. Maelezo haya yanajikanganya kwenye taasisi, serikali haitambui hili ni kanisa. Serikali haitambui hili ni kanisa. Bonde ama watu, wizara ya maji inatambua hili ni kanisa na ni taasisi inayotakiwa kulipia. Nadhani wewe mwenyewe hapo unapata jibu, lakini jibu rahisi tu ambalo wote tunalo, serikali itakapoamua kukufanyia vitimbwi utajuta kwa nini uliingia kwenye mgogoro na serikali. Fahamike, nimesema mara kadhaa, mimi sina mgogoro na serikali. Mimi sina mgogoro na serikali. Sipingi mamlaka, sikaidi chochote cha kimamlaka. Mimi nina mgogoro na mashetani. Shetani ni mambo mabaya unayoyafanya, anayoyafanya mtu wa aina yoyote, hayo ni ushetani, na huyu anakuwa shetani. Kumbuke Paulo, Yesu alimwambia Paulo kwamba rudi nyuma shetani, alimwambia Petro, rudi nyuma shetani, u kikwazo kwangu. Lakini ukumbuke yule akuwa shetani alikuwa Petro. Ushetani ni mambo mabaya, na mimi Biblia imeniagiza mpingeni shetani naye atawakimbia. Inawezekana mimi hata nikimbia kwa sababu stadi za kumpinga sikujipanga vizuri, shetani mwenyewe akawa amejipanga, lakini mimi nitamkemea, tampinga kwa nguvu zangu zote, hata kama hata nikimbia. Na pia Mungu alisema ameziweka kwenye miguu yetu kazi zote za shetani. Kwa hiyo mimi sina uadui, sipingani na serikali, sipingani na mamlaka, napingana na uovu, napingana na maovu, napingana na wanao kuwa upande wa shetani na wanaojiuza na kujipambanua kuwa wao ni mashetani. Hao nitawapinga bila kujalisha suti wanazovaa, nitawapinga bila kujalisha wako usalama wa taifa. Mashetani nitawaita mashetani bila kujalisha wako polisi, bila kujalisha ni mawaziri, Bila kujalisha ni waziri mkuu, bila kujalisha ni rais, alimadam atajiuza, atajipambanua, yeye ni shetani. Kufanya mabaya ni sehemu ya ushetani na ubinadamu wake. Nitampinga kwa nguvu zangu zote, na hakuna kitimbwi ambacho watajipanga nacho ambacho kitaonekana kwamba ni kunikabili zaidi ya vile walivyoua mwanangu. Hilo wasijisumbue. Na karibu kila kitu nitakiweka wazi, kwa sababu Biblia hii iliandikwa, aidha walioyafanya mambo kadha waliandika kwenye mawe ama waliyatangaza, ndipo iliandikwa na baadaye ikaja kuwa ni kitabu chenye mwongozo wa watu kadha wa kadha waliowahi kufanikiwa mahali eneo fulani, waliowahi kukwama eneo fulani. Kwa hiyo mimi bila kujalisha nguvu ya machawa watakayoitumia kwamba unyamaze, mimi utegemee kila kitakachoendelea kwenye maisha yangu kitakuwa wazi, nitakisema wazi, kwa sababu najua wako watu watakaokuja kuponywa na aidha udhaifu wangu ama usahihi wa yale niliyoyafanya. Kwa hiyo yako mambo ambayo yameendelea, ningekuonyesha fomu kadha wa kadha zinaendelea kunijia fomu karibu kila mahali ambapo sheria inaweza kutumika kama mgongo wa kumuumiza Mbarikiwa, sasa inatumika leo. Jana nilipokea fomu hii, leo nimepokea fomu nyingine, ina kitu kingine inatafuta. Sasa kabla sijakwambia kisa cha haya maji na mchakato wa kuua mwanangu na kuniua mimi, nikutafsirie kitu kimoja kwamba haijalishi haya maji ni sheria kweli, haijalishi misikiti yote inalipia, itakuwa misikiti yote inalipia, itakuwa makanisa yote yanalipia, na kama hili halitambuliki kuwa ni kanisa, itakuwa watu wote wanalipia na wote itakuwa wamelipa kwa wamelipa inavyotakiwa bila kukwepa mwaka wowote, itakuwa wanalipa kwamba wanalipa. Msemaji mmoja alisema kwa mujibu wa sheria, alimadam mimi ninayelalamika mtaniita mpinzani wa serikali, nitakayekuwa nalalamikia jambo lisilo sawa mtaniita mkaidi na mpinzani wa serikali. Twende, bila shaka yanakuja mbele. Msemaji mmoja alisema mtauziwa mpaka hewa. Maji kuchimba kisima, kwanza kupata kibali kilichukua zaidi ya miezi 6 kwa sababu tu ya kushindwa kutoa rushwa, kwa sababu najua pale kilichokuwa kinatakiwa ni rushwa tu, kwa kuwa kwa kadri nilivyokuwa na hangaikia mimi ni wa haki, ifahamike mimi ni wa haki na nimekusudia kuishi maisha haki bila kujalisha yatanigharimu mpaka uhai. Yamegharimu mtoto wa pekee, rafiki, mpambanaji, pacha wangu. Mimi ni wa haki. Kwa hiyo mimi niwahi kumiliki gari Fuso, nilifanya safari 50 za Mbeya Tunduma, lilipigwa faini ya 48 kasoro siku 2 ambapo nilitembea usiku, na zote nilikuwa nalipa. Mpaka askari mmoja sasa hivi ni mshirika wangu alisema, jamani, nendeni kwa RTO mkajieleze kwamba hili gari la mtumishi, atafute njia ya kuwasaidia. Na RTO akasema sina njia ya kuwasaidia, vinginevyo tumuuze tu hilo gari. Wakati ule alikuwa yule mwanamke, jina limenitoka kidogo, hapa Mbeya. Kwa hiyo mimi nimeshindwa, walishindwa kusajili kanisa kwa sababu ya rushwa tu. Nilidaiwa nijiongeze, lakini sikujiongeza. Halikadhalika kuchimba kisima ilichukua miezi 6. Unaona, mbona pale wanachimba hicho kibali cha mwezi uliopita, mbona pale wanachimba hicho kibali sijui ilikuwaje. Lakini baadaye, baada ya kupitia kwenda kwa mbunge wetu ndugu yetu Tulia, anajua anawakilisha watu wa aina gani, lakini ni mzito sana sana kuwakilisha. Nadhani mimi itakuwa aliniweka kwenye kundi la ni adui yake, ila Tulia my dear, nafahamu uwezo ulionao, nafahamu nguvu ulionayo, nafahamu unachoweza kunifanya kuliko yanayoendelea, lakini Sijui Tulia Ackson, mbunge wa Mbeya, nilikukosea nini? Sijui, kwa sababu hujawahi kujihusisha na malalamiko yangu ya aina yoyote, na nadhani hayo ni ya kibinadamu. Nileta barua na kuongea na msaidizi wako kuhusiana na kusumbuliwa kisima, haukufanya chochote. Hili jambo alikuja kulipigia kelele rasi katibu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa, si ndio mnavyoita hivyo, ndiye aliyelipigia kelele, akampigia simu afisa maji ni mbele yangu, akahoji. Yule afisa maji akajitetea, ndipo akamwelekeza akasema, my dear, afadhali utende haki upoteze kazi. Hizi kazi tulizipata tu. Yule mwanamke alikuwa Muislamu. Hizi kazi tulipata, hatukujua hata wengi waliosoma kama sisi hawana kazi kama hizi. Kama tulizozipata kwa namna ya ajabu, zikiondoka kwa namna ya ajabu, tutaishi kwa namna ya ajabu. Yule rasi ndio aliye mkuu wa mkoa, alikuwa Chalamila, hakufanya chochote, hakufanya chochote. Yule rasi akasema ifike mara tuwe radhi kupoteza kazi kwa ajili ya haki, hata kama unaona waliokuzunguka wanasema huyo ajiongezi, wewe kama afisa maji, hebu fanya maamuzi ya haki. Pale ndipo ambapo kibali kilikuja kutoka cha kuchimba maji. Tulichimba maji kwa gharama zetu kwa 100%, miundombinu yetu kwa 100% kanisani. Hata wanaotumia maji ya serikali wengi wao hawawezi kulipa zaidi ya 300,000 au kufikia 300,000 kwa mwaka. Wengi wanalipa 85,000, 150,000, 200,000 kwa mwaka. Wanatumia miundombinu ya serikali ya idara ya maji. Lakini Mbarikiwa analipa 300,000 kwa mwaka na hakuwahi kudaiwa, hakuwahi kuambiwa. Ila baada ya sekeseke hili kaambiwa alipe mara moja shilingi 600,000. Alipe mara moja shilingi 600,000 hiyo hapo ambayo imelipwa kwenye risiti hii. Alipe mara moja shilingi 600,000 na imelipwa. Mimi nasema hata kama ni sheria, hiyo sheria ni ya uuaji, lakini kwa sababu ni sheria maalum inayotekelezwa kwa mtu maalum aliyekusudiwa kufanyiwa mambo maalum, asanteni. Mimi niko tayari kupoteza kila kitu. Alimadamu mmepoteza mwanangu, nina uhakika ndo kuna kucha. Nina uhakika ndo kuna kucha. Na wote mulio kwenye vitengo vyote vitakavyohusika, kazi njema fanyeni, fanyeni, kwa sababu naamini munaaminika kwamba mnafanya kazi nzuri kwa kuwatesa na kuwaumiza watu wa aina ya Mbarikiwa. Mimi nawakaribisha. Fanyeni hizi fedha. Najua njia inayotumika kwanza ni kudhoofisha upande wa fedha ili kuja kutafuta njia ya kumdhoofisha sasa bila kumfanyia makubwa, aache tu mwenyewe. Nimeeleza sana kwenye ibada ya Jumanne jana, na tutakapoangalia wakati wowote, wewe angalia tarehe ya leo na klipu ya nyuma yake kwenye live. Nimeeleza njia za mpinga Kristo kudhoofisha watu wa Mungu. Mimi niseme nimeipokea huu mchezo, niko tayari kuucheza, kwamba ni sheria makanisa. Mimi najulikana kama kanisa, hapa ni kanisani, makanisa yanalipwa kwa sababu maelezo mawili yote yapo, ila nikinyoka moja kwa moja hapa hajaadresiwa Mbarikiwa Mwakipesile, imeadresiwa kanisa Kikosi Kazi cha Injili. Kwa hiyo na hakika makanisa yote itakuwa yanalipa, lakini nachojua sheria hiyo ni ya uuaji na unyonyaji, na Kwa vyote vile mtaanza kuchaji hewa, kila hewa tutakayokuwa tunapumua, kwa sababu mnahitaji kukusanya mapato mengi. Niseme tu kwa ufupi, mimi niko tayari kwa hayo. Hamtabadilisha chochote kwenye maisha yangu kwa ukatili wa aina yoyote mtakaofanya. Hamtabadilisha chochote, hilo muwe na uhakika nalo. Hamtabadilisha chochote. Mimi mkitaka nitulie, we acha uovu. Tena sitatulia, nitakusifia, nitakupongeza. Ila ukiendelea kufanya uovu ukajua utanifanyia vitimbi, kwa sababu una mahakama, una majeshi, una wazungu nyuma, una wakuu wa dini nyuma, una maaskofu nyuma, una Waislamu nyuma, una washirika wa maaskofu nyuma wanakuunga mkono. Mimi sifuri, hata zikiwa 500,000, zikiwa bilioni 10, sifuri, mwisho wa jibu ni sifuri. Mashetani, watu waovu, hata muwe bilioni 8 dunia nzima mwamue kuwa kinyume changu, nitapambana, kwa sababu mimi ninachojua bilioni 8 waovu, jibu ni shetani, na Mungu amenipa kumpinga shetani, naye atanikimbia. Na Biblia inasema waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu. Kwa hiyo uwe na uhakika, uwe na uhakika. Haijalishi mna silaha za aina gani, haijalishi wazungu wamewatuma wako nyuma yenu, haijalishi vyombo vya habari viko kimya, haviwezi kusema chochote juu ya mateso yangu, haijalishi wakuu wa dini wanawashauri na mpasa mmoja afe kwa ajili ya wengi, wako kimya. Waumini wote mjue, waovu hata muwe bilioni 8 dunia nzima, sawasawa ni shetani. Nitawapinga mpaka dakika ya mwisho ya kuishi kwangu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye heri mtu yule atakayeteswa, atakayefiwa, atakayeuawa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana Mungu yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Twende kwa nani Bwana kama si kwako? Twende kwa nani Bwana kama si kwako? Twende kwa nani kama sio kwako? Twende kwa nani Bwana kama si kwako? Twende kwa nani? Twende kwa nani?
Kama si kwako.
Twende kwa nani?
Twende kwa nani?
Twende kwa nani?
Kama si kwako.
Yesu, twende kwa nani?
Twende kwa nani?
Twende kwa nani?
Kama si kwako.
Twende kwa nani?
Twende kwa nani?
Twende kwa nani?
Kama si kwako.
Twende kwa nani? Yehova, twende kwa nani? Twende kwa nani? Ni kweli tumeomba kwa kila namna ili tuepuke haya ama tutoke hapa. Wanaojua uaminifu tulio nao kwako na bidii na moyo tulio nao kwako, wanashangazwa na mambo yalivyo, wanasema Mungu kwa nini amenyamaza? Fahamu zetu na mioyo Yetu Bwana,